Mkisha kuanza kazi, mkiharibu, hatutakuwa na nafasi tena ya kuwasaidia, tutakuwa na nafasi ya kuwahukumu.
Watendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF wametakiwa kuhakikisha wanatoa huduma bora zaidi katika ofisi yao ya mkoa wa Kaskazini ili kuwavutia wanachama wake. Wito huo ameutoa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud wakati wa uzinduzi wa ofisi ya ZSSF Kinduni mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema utendaji wao wa kazi kwa wananchi utaweza kuongeza wanachama katika mfuko huo, pia utaondoa usumbufu wa kufuata huduma hiyo mjini.
Pongeza wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii waliokuwa hapa na waliokuwa hawakufika katika ufunguzi huu kwa kuweza kufikiria mambo mazuri ya kuboresha huduma zao na kuwajali wananchi wao. Imani yangu wanaelewa dhamira njema ya ZSSF ya kufikisha huduma katika mikoa mbalimbali ya Unguja na Pemba ambayo nimeshaeleza awali ya kuwawekea mazingira na huduma bora wananchi wake. Aidha, natumia fursa hii kuwaeleza kuwa kasi ya utendaji kazi hapa Kaskazini ni kasi ile ambayo inatakiwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Aidha, Ayubu amesema iwapo kutakuwa na huduma nzuri hata wanachama wa mjini watakuja Kaskazini kupata huduma hiyo.
Wafanyakazi na wasimamizi wakuu wa ofisi hii, mahali popote pale mlipo, kuhakikisha kwamba utendaji wenu na utoaji wenu wa huduma katika eneo hili unakuwa bora na ikiwezekana zaidi ya wale wanaotoa huduma kule mjini, ili watu wengi wavutiwe zaidi kuja hapa kuliko kwenda mjini. Maana kuna na jambo linaitwa mazoea. Unapokuwa na mazoea, wakati mwingine hata kama pengine hukuwa umedhamiria, unajikuta tu ushafika mjini, kumbe umeacha ofisi Kinduni. Lakini mkitoa huduma vizuri, basi hata yule ambaye yuko mjini, pengine watu wa Mfenesini hapo, Kihinani, Bububu, badala ya kwenda kule wanaweza wakajikuta waishakuja Kaskazini.
Sambamba na hayo, Ayubu amezishajihisha taasisi nyingine kuiga mfano wa ZSSF kuboresha huduma zao mkoa wa Kaskazini.
Naomba ieleweke kuwa uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambao ndio kinara wa utekelezaji wa mipango hii ya kusogeza huduma, sio kwa lengo la kutafuta sifa, bali ni miongoni mwa shughuli zake za kufikisha na kuwathamini wanachama wake. Hivyo basi, natoa wito kwa taasisi zote zilizobaki zije mkoa wa Kaskazini Unguja kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanafungua ofisi zao na kuwasogezea wananchi huduma mahali walipo.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Huda Ahmed Yusuf anasema.
Kwa niaba ya bodi ya wadhamini naomba nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF pamoja na timu yako kwa kuweza kufungua tawi hili la pili la mkoa kwa ajili ya la ZSSF. Leo tumefungua tawi la kaskazini, tayari tulishafungua tawi la kusini. Hongereni sana na kazi iendelee. Natumai wanajamii wa mkoa wa kaskazini na hata wapita njia mtalichukulia hili vizuri kabisa, na sasa badala ya kutembea ama kuchoma mafuta masafa marefu mpaka Kilimani, huduma zimekuja kaskazini. Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani.
Akitoa maelezo mafupi ya ofisi hiyo, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Nasoro Shaban Ameri amesema ufunguzi wa ofisi hiyo ni chachu ya kuongeza wanachama wapya katika mkoa huo.
Shukuru kwa kuitikia ombi letu na kuwa mgeni rasmi kuja kufungua ofisi yetu hii leo. Ofisi ambayo nia na madhumuni ni kusogeza huduma mbele kwa wanachama wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa majukumu ya ZSSF na pia utoaji wa huduma kwa wanachama unahitaji mazingira mazuri yenye utulivu na yenye kutosheleza kwa watendaji husika, lakini pia ukaribu wa afisi ya kuhudumia wananchi husika. Ufanisi huo utapelekea upatikanaji wa taarifa sahihi kwa wanachama wetu, pia kuondosha usumbufu kwao na kufuata huduma sehemu ambazo ZSSF inapatikana. Mheshimiwa, lengo na madhumuni ya kufungua ofisi hii ni kuwasogezea karibu wanachama wetu wa ZSSF, huduma zetu za ZSSF zinazopatikana sehemu zote.
Wakitoa pongezi kwa ZSSF, mwanachama Faida Salum Juma na Makame Hamis Juma wanasema
Kwa kweli, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia rais wetu kuhimiza kuletwa huduma hizi katika mikoa, na pia sina budi kushukuru upande wa uongozi wa ZSSF wakatekeleza amri hii ya kiongozi wetu wa nchi. Kusema kweli, huduma hizi kuletwa katika mikoa zitasaidia sana sana, na pia zitaokoa kiuchumi, kwa sababu watu wanahangaika kutoka vijijini kuja mjini. Sasa hivi watu watapata wakati wa kufanya kazi zao madamu huduma zimeletwa karibu, na pia watashajihika wengi kuingia ambao kuna nini mfuko wa hiari na lazima kuingia katika pia mfuko wa hiari. Ikiwa ZSSF itaweza kuelimisha kikamilifu, nafikiri wananchi wengi wataweza kujiunga na mfuko huo wa hiari, tukiacha mfuko wa lazima.
Kuhusu ofisi hii kuja mkoa wa Kaskazini A, mimi napongeza sana kwa sababu sisi tunakaa Chaani, kwa hiyo kwenda mjini ni masafa marefu kidogo. Kwa hiyo kuja hapa tumepunguziwa masafa. Sasa tunakushukuruni sana kweli. Wangu wa kwamba nyinyi na sisi ni wamoja kabisa. Kwa mshirikiane ama tushirikiane sana. Tunapokutana matatizo na sisi pia mtuone. Msingoje kwamba lazima tena sisi mpaka tu staff kazi. Huwa wengine tunakutana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mtuone tutapokuja na matatizo, hayo ndio waajiri wetu nyinyi.
Ufunguzi wa ofisi hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwasogezea huduma karibu wanachama wake. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.